Ehe.
Wamemrudisha juzi tu tena kwa private jet kwa ajili ya kulinda heshima ya Singida Fountain Gate Football Club akitokea Simba Sports Club.
Ndio. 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 Ehe.
Huyu hapa sio mwingine Beno David Kakolanya Scorpion.
Anaitwa Kakolanya, jezi nambari 40, jezi nambari 40. Wasiwasi
Hey,
wakimwangalia Beno namna hii na wakikumbuka timu yao kuna kipa akajivunja, basi wanapata tabu.
imekula kwao, hii imeenda.
Imekula kwao, imeenda, bado hawajasema, bado hawajafanyaje? Beno Kakolanya, kipa wa mpira.
Hajasema asante.
Tuendelee wasiwasi. Ndio,
Mmoja wa mabeki waliokichafua sana kule Zanzibar, kutokea Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar.
ndio, ndio, ndio.
Huyu hapa sio mwingine Laurian Omar Makame
Ehe. Makofi kwake kutokea Jeshi la Kujenga Uchumi kule Zanzibar. Kitasa kipya hicho hapo, mmekiona eh? Mmekiona kitasa kipya eh? Wana Singida, makofi kwake tafadhali. Kazi wanayo, bado hawajafanyaje? Bado hawajasema, bado hawajaongea. Wasiwasi Mwabulambo, tuendelee kaka mkubwa. Ehe.
akitokea Ihefu Sports Club, mshambuliaji wanamjua kuwa hakuna keep left kwake.
Ndio, ndio, ndio,
Kila mshambuliaji akija anakuta pale kuna kiseke.
ndio,
Huyu hapa beki ya kushoto, jinsi anavyonyosha, hey, utashtuka na kukimbia, anapanda na kushuka, utasema lift ya meli ya Mtawa.
ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Namleta kwenu namba 5 mgongoni, Yahya Mbegu,
Kuna watu walisema wamemsajili, wakasema sijui oya haya ataenda Kariakoo, huyu ni nani na hapa ni wapi? Walisema atacheza Singida, hapa ni wapi? Walisema ataenda Kariakoo, hapa ni wapi? Yahaya Mbegu, jezi nambari 5. Nani?
mshambuliaji wa viwango vya kimataifa, jezi namba 10 mgongoni, Habibu Kyombo.
Nani? Nani? Kiombo. Walisema yupo Singida, hapa ni wapi? Jezi nambari 10 mgongoni, striker ya ball, anaweza kutokea pembeni, anaweza kutokea kushoto, kulia, anaweza kucheza kama nambari 10, anaweza kumaliza namba 9 kama CR7. Aha.
Namleta kwenu Kevin Kijili,
Mlete jezi nambari 2, jezi nambari 2, 22, jezi namba 22. Mmemuona wana Singida, Kijili huyu hapa, huyu hapa Kijili ndani ya Singida wewe.
aliogelea kutoka Zanzibar mpaka ziwa Singidani, ana mapafu ya duma.
Ndio, ndio.
Huyu hapa namba 13 mgongoni, attacking midfield hiyo baba, sio mwingine Khalid Habib Ugego.
Nani? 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 Jezi nambari 13 mgongoni, kutoka pale Zanzibar. Wenyewe wanapenda kumuita Gego, ndo utajua sasa kazi wanayo. Bado hawajasema, bado hawajafanyaje? Hawajasema. Tuendelee my brother.
Msimu uliopita ndio alikuwa huko, lakini sasa yupo hapa Singida, namba 7 mgongoni, right winger hiyo baba, Dickson
Alianzia Namba 7 wewe, namba 7 hiyo, Dickson Ambundo.
Ambundo.
Wenyewe kule Dodoma wanamuitaga CR7. Winga ya mpira hiyo, Dickson Ambundo, jezi nambari 7 mgongoni. Wana Singida mmemuona Ambundo. Tuendelee wasiwasi.
Kisiki kutoka Kenya, amesajiliwa kutoka Simba Sports Club. Huyu hapa Superman aliyewahi kuwa MVP defender Kenya, piga shangwe Joash Onyango.
Mmeshamjua kwa Onyango, beki ya mpira huyo, unaambiwa anakaba mpaka majini, anakaba mpaka majini, anazuia mpaka wachawi, anazuia mpaka shida za watu. Mwaka huu kazi wanayo, bado hawajasema, lakini kabla hajasajiliwa kuna watu walisema wamemchukua, oh, sijui wanamtaka.
Huyu hapa achana na wao. Namba 11 huyu hapa Morris Chukwu.
Kiungo Morris Chukwu kutoka pale Rivers United Nigeria. Huyu hapa sasa, mido ya mpira. Eh bwana, mnamuona?
Asante Singida.
Mnamuona
Wakati huo huo tunatambua ujio wa mgeni wetu rasmi.
rasmi, ndio Alwatan Ramadan Ngoda atakuwa live leo kuwarushia matangazo haya moja kwa moja kutokea viwanja hivi vya CCM Liti. Mambo ni moto, bado hawajasema, bado hawajaongea, watasema sana tu. Ehe, watasema sana.
Namleta kwenu namba 20 mgongoni, attacking midfield hapa, Maruf Shake.
Mlete, mlete, mlete nambari 20 mgongoni. Makofi kwake tena, makofi kwake tena. Anaitwa Tchakei, namba 20 mgongoni bwana. Mbona watasema kuna Morris Chukwu, kuna Tchakei huyu hapa, wakina Meddie Kagere, mbona watafurahi msimu huu. Asisti za kutosha.
Ulimwengu unamjua kama pacha wa Mbwana Samatta.
Ehe.
Ameomba bodi ya ligi ibadilishe nyavu ziwe za chuma, ikiwezekana makipa wavae helmet.
Ndio. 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 Ndio.
Namleta kwenu mshambuliaji miraba 4 kutokea TP Mazembe.
Mlete. Mlete. Mlete.
Huyu hapa Thomas Thomas Thomas.
Nani? Ulimwengu. Jezi nambari 33 anatokea TP Mazembe pale DRC Congo. Striker hilo anaweza kucheza pembeni, kushoto, kulia, namba 10, na ukimweka namba 9 ndo umeharibu kabisa.
Naombaje mastraika Mtoboi, namba 15 mgongoni, Nicholas Wadada Wakiro.
Maki hapo kwanza ncheke. Nicholas Wakilo Wadada, jezi nambari 15 hii hapa. Nasemaje? Wasiwasi, asisti mwaka huu zitakuwa nyingi sana sana.
Hey. No.
Nicholas Wakilo Wadada huyu hapa, tumemtoa pale pale wanaposema wao matajiri, tukawaambia mbona sisi Singida pesa tunazo. Ndio.
Kiungo wa kushoto anaonewa wivu na Neymar wa PSG.
Ndio.
Huyu hapa jezi namba 3 mgongoni,
Nani? Nani?
Ato Agei.
Ato Ajay huyu hapa, jezi nambari 3. Ukiangalia tu na kautege kake kale unajua kazi wanayo. Ata Ajay, makofi kwake tafadhali wana Singida.
Kutokea Geita Gold, kachukua dhahabu yote kaileta Singida.
Nani? Kwenye alizeti.
Huyu hapa namba 25 mgongoni, piga kelele.
Nani huyo? Nani?
Sitaki. Amos Charles Kadikilo.
Amos Charles Kadikilo amekusanya dhahabu, anakuja kuichanganya na alizeti Singida, aje kuwapa wana Singida furaha ya kutosha kabisa. Anaitwa Amos Charles Kadikilo. Huyo hapa ni mwana Singida mpya tena. Wana Singida mmemuona. Tuendelee.
Ronaldo alimwita Uarabuni akagoma, katua Singida kwa udonge moja nono sana, akitokea Polisi Football Club.
Ndio.
Huyu hapa namba 30 mgongoni, Duke Abuya.
Anaitwa Makofi kwake tafadhali, na jezi yake nambari 30. Amekuja kuwapa furaha wana Singida. Wana Singida. Jezi nambari 30. Kama mnavyomuona huyu anaitwa Duke. Asante. Wacha mlete.
Namleta kwenu Gadiel Michael.
Anaitwa Gadiel Michael Kamagi. Amepita kwa miamba yote ya Kariakoo, akapita na Chamazi kule, anapiga chenga, anamwaga maji, anapiga pasi za kutosha. Wana Singida tumpokee. Makofi kwake tafadhali. Jezi nambari 16, golikipa wetu huyu wa Singida Fountain Gate, wenyewe wanapenda kumuita Parapanda. Wakimuona tujue Parapanda imelia, ujue kazi wanayo. Toka pale Zanzibar mpaka ziwa Singidani na ziwa Kindai. Huyo hapa mchezaji wetu mpya wa Singida Fountain Gate, amesajiliwa jana tu
Usiku
na leo tunamwangalia hapa kutoka pale marashi ya karafuu.
tunaomba mgeukie mbele na nyuma mkiwasalimia watazamaji na mashabiki zenu wote waliofika hapa, huku na sisi tukiwapigia makofi mengi kuonyesha tumewakubali. Safari hii ubingwa wetu.
Makofi kwao tafadhali.
Nikisema ubingwa tunasema ubingwa, ubingwa.
Wetu, wetu, wetu.
Asante.